Asante sana kwa kuendelea kusalia Habari Kwanza na shukrani kama umesubscribe katika YouTube channel yetu. Jambo kubwa siku ya leo katika soka la Tanzania ni siku ya Singida Big Day, siku ambayo Singida Big Stars wanafanya mambo mbalimbali kama kuwatambulisha baadhi ya wachezaji mpya ndani ya klabu yao. Na hadi ninavyoongea na wewe hivi sasa tayari tukio hilo limekwisha anza, msanii Harmonize amekwisha perform, lakini jambo kubwa ni kuhusiana na mechi kati ya Zanaco pamoja na Singida Big Stars. Mimi nimekuwekea hapo goli la Deus Kaseke aliyekuwa mchezaji wa zamani wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans ambaye alisajiliwa na Singida Big Stars. Baadhi ya wachezaji wengine ambao wamekwisha sajiliwa na klabu ya Singida Big Stars ni akiwemo mchezaji kutokea klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, Pascal Serge Wawa, beki wa kati, bila kumsahau striker Meddie Kagere the Terminator. Wote hao wamesajiliwa siku ya leo. Na punde baada ya watu hawa wawili kusajiliwa na klabu ya Singida Big Stars, kwenye peji ya Wekundu wa Msimbazi Simba wakaposti picha za watu hao wawili akiwemo pia Chris Kope Mutshimba Mugalu kama kuwaaga na kuthibitisha kuwa walikuwa ni wachezaji wao, lakini kwa sasa wamejiunga na vilabu vingine. Endelea kuenjoy goli la Deus Kaseke ambapo leo ndio mechi yake ya kwanza official kuichezea klabu ya Singida Big Stars. Lakini tuendelee kuangalia mechi kati ya Singida Big Stars dhidi ya Zanaco itaishaje. Tukumbuke tu kina Meddie Kagere bado wako kwenye substitution ama wako benchi. Uwanjani wako baadhi ya wachezaji wachache. Kina Amissi Tambwe pamoja na Deus Kaseke ni kati ya wachezaji wenye experience ambao wapo kwenye kikosi cha kwanza cha Singida Big Stars siku ya leo ambapo wanamenyana na klabu ya Zanaco. Usisahau kusubscribe Habari Kwanza ili tuweze kukupatia baadhi ya matukio mbalimbali kuhusiana na mechi inayoendelea kati ya Singida Big Stars na Zanaco FC.
Kipindi cha kwanza, tazama, iliwekwa katika penalty box ile, akamwambia tu niachie. Messi Jocelyn Tambwe aliiweka, wakaachiana Singida Big Stars bila uchoyo.